Bongo sina kapira naishika mkosa.
Ah.
Vipi sasa?
Kama
Kama kaa dogo sajenti huyo hapo.
ha?
Dogo sajenti huyo mtuma.
Ni siku ya fundi. Dogo sajenti hapa.
Umesikia?
Ni siku ya fundi.
Amna. Amna wewe sajenti. Sajenti sio mweupe. Usikilize, unajua mimi nilikuwa nawafuatilia sana mtandaoni udogo. Na nimekwambia kabisa kuna show na inabidi nimpe. Huyu sio sajenti baba, namjua.
Sajenti mimi dogo sajenti bro.
Sikiza. Hebu mpe nyingine, mpe nyingine, mpe nyingine.
Na laini zangu mbili ya tatu mwaga.
Ah. Huyu sio sajenti.
Sajenti walai
Hebu
Baba hichi kwa umesikia?
brother.
Sio sajenti. Alafu sikiliza.
sikia basi. Sikia, sikia, sikia. Pateni.
Eh?
Dogo pateni hapa alikosea kweli dogo pateni hapa.
Pateni.
Sasa na ni mbona nichanganya?
Dogo yani dogo pateni mimi hapa.
Hebu mpe kidogo.
Hebu ngoja nikupe hapa hii. Wanakuambia afande legeze kamba.
Haya.
Ili niweze kukupata afande tajiri.
Tajiri.
Sio unasikia?
Sikia, sikia basi.
Nisikilize.
Sikia, sikia, sikia kidogo.
Haya, nisikilize, nisikilize kwanza, nisikilize kwanza. Nisikilize.
Kumbe umejua.
Kweli sikiliza, sikiliza. Nataka nikupeleka Slay Miogo ya Mwanza ukapige show, au sio bwana?
Ndio.
Ila kutokana na wewe mimi nilitaka kweli udogo sajenti au pateni. Wewe umeletea huu sio. Yaani afu ulivyochanganya eti huyu anaweza kuwa sajenti na pateni huyu.
Ni siku ya fundi.
Wewe una njaa. Wewe una njaa. Sema unaitwa nani?
Mimi naitwa nini bwana?
Unaitwa nani?
Mimi niongee tu kweli bwana bro. Bwana mimi naitwa Hamisi bwana, nataka samaki bwana. Kumbe katujua bwana, nikajua hajatujua.
Mimi wadogo zangu wale. Sikia sasa. Umeona samaki huyo? Huyu anaitwa samaki wa Slay Miogo. Sawa eh? Huyu uzuri wake bwana, anapambwa vizuri. Umeona eh? Ukihitaji wa makangi kama hivi anakuwekea vizuri. Yaani unapambwa vizuri. Unapata Slay Miogo yoyote ya Dodoma na ya Coco Beach. Subiri kwanza, acha show. Umeona vizuri eh? Sawa sawa sajenti eh? Sawa sawa pateni eh? Kwa hiyo huyu ili umpate. Sawa sawa? Tuingie katika makubaliano kwa sababu kwanza anauza bei rahisi ni shilingi 20,000. Wewe huwezi kukosa 20,000, wewe mtoto wa kiume kapambane. Mimi nataka sajenti.
Aslay fundi.
Allah! Allah! Allah!
Bwana, mambo vipi? Nimekutana na ndugu yangu Barnaba hapa, ananipa CV zangu za Sikitu. Sasa nikamwambia usinipe mimi mwenyewe, nataka na Watanzania pia wasikie hayo maneno.
Eh bana, mimi nataka nikwambie tu kwamba wewe ni mmoja wa magosti, wale magosti manguli wa YouTube.
Nipe baba.
Wajua michezo siku hizi imetoka kwenye digital world, kwa maana kwenye reality TV shows na sasa hivi tumehamia kwenye platforms. Tunaona kuna maplatform makubwa kama Netflix, YouTube, na wewe ni moja ya manguli na magosti wakubwa kwenye platforms za kama YouTube. Wazungu wanasema number never lie, subscribe ya kutosha, revenue ni kubwa, tunaona views na namba inakimbia. Kwanza nikupongeze kwa hilo, lakini mimi ni shabiki yako kindakindaki ambaye nakwambia leo nakufuatilia kwenye Snake Boy mpaka Sikitu, kuanzia episode ya kwanza imeanza mpaka tumefikia sasa. Nataka kujua tu bwana Chris ataamka au hatoamka? Na kama hatoamka, ule nagu alivyotekwa kapelekwa wapi? Na vizuri, Sikitu itakuwaje kimapenzi lake? Ehe, na ile familia yenye nongo pale, yule dada aliyeachwa na mumewe kule itakuwaje? Nataka kujua huku binti anayempenda Chris naye ataolewa au atolewa?
Waje.
Kiukweli mimi ni fan wako sana.
Ah, bwana, shukrani.
Sifa za mtu mpe akiwa hai. Hongera sana, kazi nzuri, hongera sana.
Shukrani. Hii ni kubwa sana. Shukrani.
Mungu nionekanie.
Sexy on the cover. She call me Mr. Bombastic, tell me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Romantic. Tell me fantastic. Touching on me back, she says I'm Mr. Boom.
Oya bigi.
Jesus.
Oya sema wanangu, hizi pigo gani unazotuletea au unatusikilizisha kwaya maskani unachukulia poa? Hebu njoo.
Njoo kwanza wewe. Vipi wewe mbona unaondoka na Na brother. Yaani mimi nimetumwa na mama nani shikamoo. Kwanza nini umebeba hizi? Hizi hapa nguo. Oh, masela ndio hao. Brother. Wewe umepata wapi hizi? Hizi sokoni na mimi kwenda kumkupa Fred nisi kali yako pale. Tamtawara na muonda. Oa, hizi hapa zenyewe unaziacha unaondoka nazo masela. Tushazipenda.
Sifanye hivyo nguo zangu.
Oa wewe. Tulia wewe. Mbona tuelekeza nini sisi tukuelewe?
Hem, tembea kwanza.
Anza.
Oe bigi wewe njoo. Oe hizo nguo zenyewe hizo vaa tunazitaka hizo.
Sasa hizi maloja loja yani.
Oa wewe bige. Hapo wenyewe jichenge tushamalizana hapo.
Oa wewe ngoja kwanza. Mbona jisahau mzee? Gazeti hilo nipe nisome, sijamalizia kusoma mzee.
Baba tajiri. Boss. Bosi. Tajiri. Umepoa. Steve Mweusi, superstar number 1 yani nimefurahi sana kukuona ndugu yangu. Shikamoo blaza.
Niambie nakusikiliza, inakuwaje?
Blaza, mimi shabiki yako sana blaza. Nakutaka tu kwenye.
Sasa hebu ngoja kwanza, ngoja. Nakusikiliza, unasemaje?
Blaza, mimi naimba.
Unaimba wewe, unaimba?
Mimi naimba blaza. Naimba sana blaza, mimi naimba kwa mangu nikipiga hapa blaza ni hatari.
Hebu imba nyimbo imba. Wewe unaimba, sasa unaimbaje? Muonekano unao?
Muonekano unao blaza.
Muonekano wa kisanii wewe ndio muonekano wa kisanii.
Blaza, kama liliwahi hapa uone.
Hebu wewe nenda gym katengeneze mwili, alafu nenda studio.
Blaza, mimi na nisikilize blaza.
Sasa wewe
sikiliza tu nyimbo yangu blaza hii hapa.
Miruzi midogo kamwagia maji, mchezo savana, inama inuka, miguu midogo kama msamaji.
Monday, Tuesday, Friday.
Wewe hebu ngoja. Nyimbo sio yako. Kuwa mkweli nikusaidie. Nyimbo ya nani?
Nyimbo. Sawa blaza.
Sasa wewe ndio ulilisahau?
Hapana.
Kuwa mkweli nikusaidie. Kwani umeiba nyimbo ya mtu?
Blaza kujitafuta tu, sio unajua tena.
Unaweza kuiiba nikusaidie? Iwe yako.
Nimwibie? Naweza. Naiba blaza.
Uibe mara mbili hapo kwa hujaimba.
Tena blaza, tena nini nauli lazima
Na wewe nipe hela ya usingizi. Nipe hela ya usingizi. Toa tenki hapa.
Sasa 3,000 basi. Blaza. Oya, buku.